Kumtazama kwa sababu inafahamika kuwa Jina tayari ana mchumba wake, lakini pia akamwambia kuwa yeye na Jina wanatoka katika dunia mbili tofauti, akimaanisha Jina ni maarufu na anapendwa na kila mwanafunzi, wakati huo Yuno hajulikani na hakuna anayemjua zaidi ya marafiki zake. Kisha tukarudi kwa Jina. Mchumba wake akaja kuzungumza naye, lakini Jina akamwangalia bila ya kumjali. Mchumba wake akamwambia wako hadharani, hivyo basi akampeleka pembeni ili wakazungumze. Kwa bahati mbaya, Yuno alikuwa mahali hapo hapo na akawaona pamoja. Akafikiria kile rafiki yake alichosema kwamba wao ni watu tofauti sana na kwamba hakuna matumaini ya wao kuwa pamoja. Lakini hapa tunafahamu kuwa mahusiano ya Jina na mchumba wake aliyeitwa Tak yalikuwa na hali mbaya sana. Hili linafahamika pale Tak anapojaribu kuomba msamaha kwa kukosa sherehe ya siku ya kuzaliwa ya Jina, lakini Jina akaendelea kumpuuza na kumwambia anataka kuachana naye. Tak akakataa na kusema hawataachana bila sababu. Jina akamwambia kuwa ana sababu nyingi za kumwacha, lakini leo atampa moja tu ili kumhurumia. Akamwambia kuwa hana tena hisia kwake na sasa ana mchumba mpya. Tak akamcheka na kumuuliza ni nani huyo mwenye bahati mbaya ya kutoka naye. Jina akawa na wasiwasi na kuangalia huku na kule hadi alipoona picha ya mvulana ukutani kwa bahati tu, akaionyesha na kusema huyo ndiye mchumba wake mpya. Tak alipotazama picha ile akamtambua kuwa yule ni Yuno. Tak hakuwa na wasiwasi kwa sababu alijua Jina anaongopa. Ili kuhakikisha, akamwambia Jina amtambulishe kwa huyo mvulana ndipo atakubali kuachana na Jina. Basi Jina akakubali na kusema atawatambulisha kesho. Baada ya Tak kuondoka, Jina akatambua janga alilojisababishia na kumwomba rafiki yake amsaidie kumtafuta Yuno. Wakakutana na rafiki wa Yuno ambaye akapatwa na hofu akidhani kuna jambo baya limetokea, na akaenda kuomba msamaha kwa rafiki wa Jina akijaribu kurekebisha mambo. Lakini marafiki wa Jina wakampigia simu na kumwambia wamempata rafiki wa mvulana anayemtafuta. Rafiki wa Yuno akakimbia haraka na kwenda kumuonya Yuno akimuuliza amefanya nini hadi Jina amtafute. Yuno akashangaa kusikia kwa Jina anamtafuta, lakini rafiki yake akamwambia huu si wakati wa kushangaa, kwani Jina anamsubiri juu ya paa la shule. Yuno akakimbia kwenda huko akiwa na hamu ya kujua kinachoendelea na kwa nini Jina anamtaka. Alipofika akamkuta kisha Jina akiwa mbele yake, akamuomba awe mchumba wake. Yuno akashtuka pale Jina alipoona uso wake ukibadilika rangi. Basi Jina akamwambia kuwa anajua yeye ni mrembo na anastahili mtu bora zaidi kuliko Yuno, lakini kwa kuwa yeye ni mnyenyekevu na anachagua mwanaume dhaifu kama Yuno. Lakini Yuno akamwambia aache kumdhihaki na kusema kuwa Jina tayari ana mchumba wake. Lakini Jina akamwambia kuwa wameachana naye. Yuno akamuuliza Jina kama aliachana na mpenzi wake kwa sababu anampenda Yuno, lakini Jina akajibu kuwa aligundua uwepo wa Yuno jana tu na kwamba anapaswa kuamka. Hili ni jambo serious. Akamuuliza kwa nini alitaka kuchumbiana naye kama hampendi. Akamwambia asifikirie kama huo ni uhusiano wa kweli, ni ofa ya muda mfupi tu. Yuno akakataa, jambo linalomshangaza Jina kwa sababu ni mara ya kwanza maishani mwake mtu kumkataa. Baadaye Jina akaenda kwa marafiki zake na kuwaambia kwa mshangao kwamba Yuno alisema hapana. Wakamuuliza atafanya nini kuhusu Tak ambaye alimwahidi kumtambulisha kwa mchumba wake mpya kesho yake. Akasema hajui afanye nini na anaogopa kufichuliwa kama mwongo na kulazimishwa kurudi kuzungumza na Tak. Kisha tunarudi kwa Yuno ambaye akamweleza rafiki yake kuhusu ofa ya Jina na jinsi alivyomkataa. Rafiki yake akashangaa na haamini alimkataa mrembo wa ndoto zake. Ghafla Tak akatokea na kumdhihaki Yuno pamoja na rafiki yake akisema ana uhakika kuwa Yuno si mchunga wa Jina kwa sababu Jina alidanganya, kisha akaondoka. Wakati huo huo, Jina akaendelea kufikiria jinsi Yuno alivyomkataa na akahisi huzuni kana kwamba dunia nzima iko dhidi yake. Kisha Tak akatokea na kumuuliza kama atamtambulisha kwa mchumba wake mpya leo au aseme ukweli kuwa hana mchumba mpya. Jina akasema bila shaka atafanya hivyo na hana cha kuficha. Tak akamwambia sawa, atamsubiri Jina baada ya shule na anapaswa kwenda na mchumba wake. Jina akaamua kuwa hana chaguo ila kwenda na kumwomba Yuno kwa nguvu, lakini Yuno akamwambia haijalishi atafanya nini, hatakuwa naye kwenye mahusiano. Lakini Jina akasema safari hii atamwambia sababu halisi na akaeleza kwa nini aliachana na Tak. Yuno akamhurumia na akaamua kumsaidia na kujitoa mhanga kwa kuchumbiana naye. Jina akamwambia moja ya masharti ni kwamba hatakuwa na msichana mwingine wakati wa kipindi cha mahusiano yao. Yuno akakubali, lakini akasema yeye pia ana masharti kuwa atamuita kwa jina lake na wataenda nyumbani pamoja baada ya shule. Yuno akafurahi kwamba hatimaye atakuwa kwenye mahusiano na Jina. Jina akakubali masharti, lakini akamkumbusha kuwa uhusiano wao si wa kweli, jambo linalomuumiza Yuno na kumfanya amkumbuke mama yake kabla ya kufariki na jinsi alivyomshauri kuwa mkweli kila wakati. Jina alipomwomba asaini mkataba, Yuno akasita, lakini Jina akamwambia ajifikirie na akamwacha na mkataba ule. Rafiki yake akaja na kujaribu kumshawishi Yuno akimwambia kuwa hiyo ni fursa ya mara moja maishani. Jina akaenda mahali ambapo Tak alikuwa akimsubiri na akamkuta peke yake. Tak akamuuliza Jina mchumba wake mpya yuko wapi na kusema inaonekana watarudiana. Dakika ikapita na hakuna aliyefika.
Tak akatumia fursa hiyo na kumwomba warudiane, akiahidi hatamuumiza tena. Jina akakata tamaa hadi alipomwona Yuno akifika na kusema kuwa yeye ni mchumba wa Jina. Inafahamika kuwa Yuno alisaini ule mkataba. Jina akafurahi na akamchukua Yuno, kisha wakaondoka, huku Tak akishangaa kwamba kweli Jina yupo kwenye uhusiano na Yuno. Yuno aliporudi nyumbani, baba yake akagundua kuwa Yuno yuko kwenye uhusiano, na kisha Yuno akamuuliza baba yake aliwezaje kuwafanya wanawake wote kumpenda, akimwomba ushauri. Kisha baba yake akauliza kwa nini ghafla Yuno anataka kujua kuhusu mahusiano na wanawake. Yuno akamwambia yeye pia ni mwanaume mzuri na ameamua kuingia kwenye mahusiano. Baba yake akasema, sikiliza mwanangu, hii ndiyo siri. Njia ya kwanza kwenda moyoni mwa msichana ni kupitia tumbo lake. Mpeleke kwenye migahawa na mnunulie chakula anachopenda. Baadaye Yuno alipokwenda kula chakula cha mchana, akatambua kuwa Jina hakuleta chakula kingi, hivyo basi akafuata ushauri wa baba yake na kumnunulia chakula. Jina alipoona hilo, akafurahi kwa kujali kwake na akatabasamu, jambo linalomfurahisha sana Yuno kwa sababu alimfanya Jina atabasamu. Baadaye Yuno akaamua kumsubiri Jina baada ya shule ili waende nyumbani kwa pamoja. Lakini Jina alipomwona akamwambia hatakwenda nyumbani naye na akakataa kutembea pamoja na Yuno. Lakini Yuno akakumbuka maneno ya baba yake kwamba wanawake hawapendi wanaume wanaolazimisha sana na kwamba mwanaume akimwacha mwanamke peke yake mwenyewe atarudi. Hivyo Yuno akamwacha atembee peke yake. Lakini Jina alipoanza kuondoka, Jina akakutana uso kwa uso na mpenzi wake wa zamani. Hivyo basi akakimbia kurudi kwa Yuno na kumwomba aende nyumbani. Yuno akashangaa alipomwona tena na akatambua kuwa baba yake alikuwa sahihi, sahihi kabisa. Jina akaamua kumpeleka Yuno kwenye migahawa ili apate kumfahamu Yuno zaidi, kwa sababu aliogopa kuwa Tak huenda tayari alishukua uhusiano wao si kweli. Basi Jina akagundua kuwa wana mambo mengi yanayofanana. Yuno alipogundua kwamba Jina alipaswa kuondoka kwa sababu alikuwa na mazoezi, Yuno akamuuliza kama angeweza kumchukua baada ya yeye kumaliza mazoezi ili watembee hadi nyumbani. Jina akamwambia atachelewa, lakini Yuno akasema hana shida na atamsubiri. Mafunzo ya Jina yalipomaliza kweli, akamkuta Yuno akimsubiri na wakatembea hadi nyumbani. Jina akaamua kumuomba Yuno, akasema kwaherini, kisha akaondoka na ikaonekana kuna mtu anayewatazama. Siku iliyofuata Jina akatoka na marafiki zake na akaendelea kumpigia Yuno kwamba yuko kwenye migahawa ya kahawa na kumuomba aje. Mara tu Yuno alipopata ujumbe ule, akakimbilia huko na akaenda na rafiki yake. Rafiki yake akaanza kuongea kwa ajabu sana, jambo linalomkera rafiki wa Jina anayeitwa Hana ambaye tayari kamchoka Yuno, na akaendelea kusisitiza waondoke. Jina pia akachoka na akasema waondoke, lakini Yuno akaingilia na kusema kuna mahali karibu panauza chakula kitamu sana na akawaomba waende naye. Rafiki yake Yuno akachukizwa kwa sababu hapo ni mahali pa siri yao na hawezi kumpeleka Jina huko. Jina akafurahi kwamba Yuno amemshirikisha katika mahali ambapo Yuno alipapenda. Walipofika huko na kuonja chakula, walikipenda sana. Rafiki wa Jina pia akaanza kumpenda rafiki wa Yuno na inaonekana huenda kutakuwa na kitu kati yao hivi karibuni. Jina alipoonja chakula akakipenda sana. Kwa hiyo Yuno akapendekeza wacheze michezo pia. Jina akacheza na akafurahia sana. Jina akamuomba Yuno wapige picha pamoja. Jina alipogundua kuwa Yuno anataka kurudi nyumbani, Jina akasema safari hii yeye ndiye atakayempeleka Yuno nyumbani na akamtembeza hadi nyumbani kwake. Yuno aliposema atamtembeza yeye pia, Jina akamwambia kwamba amekuwa akitembea peke yake kwa miaka 18 tayari. Basi Yuno akavua jaketi lake na kumpa alivae kwa sababu Yuno hatamtembeza hadi nyumbani na hali ya hewa ni baridi. Jina akashangazwa na tabia ya Yuno, lakini wakati huo huo akafurahi sana. Tak akamwona Jina akiwa amepiga picha pembeni mwa Yuno, jambo linalomkasirisha sana. Kisha tukahamia kwa Jina ambaye anaamua kumrudishia Yuno jaketi lake. Wakati huo huo akamuona mpenzi wake wa zamani akimnyanyasa Yuno, lakini akawasili kwa wakati, akawaona na akamwonya Tak asimsumbue mpenzi wake au kufikiria kumdhuru. Jina akamwambia kwamba akifanya chochote tena kitakachomuumiza Yuno, yeye pia yuko tayari kumuumiza.